Wacheze baikoko huko.
Usipime huko.
Hapa Pwani, Nairobi, Radio 47 tunacheza na Rojo Mo. Nasikia kuna hapa ndipo kuna vampire nasikia.
Yani hapa ndipo, yani hapa ndipo sipime. So Vampire ni ngoma yangu inaongelelea.
Naam.
Unajua mambo ya Mombasani, hizi story story zetu tu. Mara Mombasa kuna majini, mara Mombasa kuna mashetani, au sio?
Ukaamua tu
Sasa hebu nifanye story, yani angalau pia watu wapate ule uhondo. Sawa?
ukufanya muziki sawa, tupe story ya vampire, tupe story.
Ehe. Asio. Vampire ni ngoma yangu tu inaongelelea basically yale mambo ya pwani yanayofanyika.
Naam.
So inakwenda kitu kama hivi. Ukisikia, okay, ni inaongelelea, tuseme inaongelelea you come to coast uone umepata demu mrembo, kumbe demu bwana, demu jini.
Mbona matuharibia? Mimi natoka pwani, mimi ni mtu binadamu, sili watu.
Nkweli, yani sasa ujue ni zile story story huwa zipo tu. Mombasa kuna majini kasumba, ni ile story story tu.
Kwa hivyo Mombasa si Mombasa raha tena.
Mombasa raha, lakini sasa kuna vile ukija yani jipange, maana uzangukia demu, kumbe demu vampire, ushaona?
Miguu ya ng'ombe.
So mara mguu mmoja wa kuku, mguu mmoja wa bata. Haya. Mambo kama hayo yani, sawa?
Mambo ya pwani.
Mambo ya pwani eti. So the song talks about kitu kama hiyo tu, but ni story uko mpaka huko mwisho anasema msogope kuja Mombasa.
Yes. Ani entertainment hiyo, ajue lazima ufurahishe watu.
Yeah, nawapamba tu, nawapamba tu.
Pengine tupate ka chorus kidogo.
So chorus inaenda hivi.
Naam.
Kumbe demu si demu ah, nimependwa na jini mwenzenu ah, huyu demu kwa kweli ni vampire, bahati mbaya mia kanizimia ah, kumbe demu si demu ah, nimependwa na jini mwenzenu ah, huyu demu kwa kweli ni vampire, bahati mbaya mia kanizimia. Hey, au sio?
Kuna demu, ngoja Rojo Mo, kuna demu.
Niko na mtu haswa
Una mtu, una hakika ni binadamu, si yule ni wa Mombasa ama wa bara?
kaswa wa Mombasani.
Mombasa, ulihakikisha mgusi wa kuku.
Aswa kuku. Sawa, mguu wa binadamu na miguu yote ipo yani, sawa. So
Ngoja bana.
naona nakupeleka
Ati tumaliza kiamko, hatupendi huyu Rojo Mo, hatupendi, anatuchomea sisi.
wasema naikimbiza.
Ikimbiza taratibu bro, taratibu, aendelea sasa.
Ndio maana hapo mwisho unasema ni story tu, usiogope kuja Mombasa.
Na riwaya hizo za Alfulela ulela, maskani maskani hapo.
Ni story tu hizi za maskani, story za kushikisha.
Ama stori za jaba.
Ni story za kushikisha yani, usiogope kuja yani, tukishikisha yani ndivyo tunavyodanganyana.
Nakishikisha. Naam. Mko na vision tofauti tofauti
Story za kula pilau tuziita mapilau ile kabisa, vile unavyokula pilau ndo mwadanganyana, ndo zidi yazidi kuwa tamu, yazidi kushuka, sawa, mapilau.
za Friday, lakini watu wafunga. Lakini sasa katika usanii kuna mambo mengi.
Ndio.
Unajua wengi wameshindwa kusustain, wameshindwa kutumia social media.
Yes. Ndio.
Je, wewe kama msanii katika sekta ya muziki kwanza, tujaingilia filamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, social media kwa mfano Instagram, YouTube, Twitter, Facebook imekujenga vipi wewe kimuziki?
Ndio. Ndio. Mi wajua uzuri, mi naekanga content all the time.
Naam.
Naeka content all the time na relate na mafans wangu. Wajua kwanza hicho ndio kitu muhimu. Lazima wale mashabiki wako wewe una relate nao. Wanajua update zako, what is latest, kwa upande wako wafanya nini kipya. More of lazima una post updates every day na pia uko relevant. Unajua kuna mtu anaweza kaa mwezi mmoja, mwezi wa pili, sijaingia kwenye mtandao, hebu nijishtukizie, ndo akiingia mposti picha moja nkati na baada ya miezi miwili. So watu wako unajua kama unaongea nao wanajua nini kinaendelea. It's like wanakuona one on one lakini kimtandao.
Naam.
So always mimi na update, naeka vitu content mpya, kama kazi zipo kazi zipya. So nazidi kutoa kazi, nashukuru Mungu. Ni
Like, sasa umeunda kama pesa ngapi katika sanaa ya muziki?
katika sanaa ya muziki, wacha nisiseme maana mshahara wangu huo jamani, zakapigwa ngeta nikitoka hapa.
Makiareo zio kufuata mwenyewe una hustle.
Ama KRA bwana vipi? Mbona hatujaona zikiingia na sisi upande wetu?
Na tumezisikia kwenye redio.
Sawa, lakini nashukuru Mungu yani si haba.
Yeah, you can take care of yourself.
Si haba yani naweza sema hivyo.
Okay.
Yeah.
Kuna masuala ya in a big way.
In a big way.
Je, kolabo?
Yes. Collab zipo.
Umefanya nani na nani?
Nipo nimefanya collab na King Kaka. Hiyo ni kama latest yangu ambayo tutakuwa natoa.
Naam.
King Kaka na Ken Razy. That's the song that's ina drop marejeo mwisho wa mwezi. Before that na niko na talks na manager yangu na Jua Kali Majaliwa, maana Jua Kali alifungua akasema nimependa na ningependa pia tufanye kitu, so na organize.
Wewe msanii wa kujiamini. Unajua mimi nakuelewa, muziki wako naupenda sana.
Oe.
Sasa kolabo kubwa hizo, level yako wewe uchezi chini.
Mimi nakwambia yani mwenyewe nilishangaa. Kabisa, nilishangaa na Jua Kali ni mtu poa sana kwa sababu Aliongea fiti, yani ile response yake.
Na yeye ni veteran unajua.
Exactly. So that is the whole point. Ni mtu ambaye ukisema Jua Kali jina tajika, yani mtu atauliza mara mbili, Jua Kali yupi? Jina tajika. So
So nipe kionjo basi hiyo collab inayokuja.
chini ya maji, wacha niweke chini. Angalia.
Nizawadie tu Friday, nizawadie.
Lazima watu wapate nataka watoke mate kidogo yani, kwa hivyo wasubiri.
Unajua na imagine ukiingia studio, hiyo energy ama kwa concert hiyo energy.
Haswa. I promise you, ni kazi kali. Niyo ikaa ukijua tu ni kazi kali, na hiyo ni guarantee.
Hiyo mimi sishuku, maana kazi yako naijua, naiona.
Bas, usipime haswa.
Lakini kuna kimoja iko nje tayari kibao.
Kipo kimoja iko nje, ni toka Nairo. Hii ni kazi yangu ambayo ndo kama kazi latest. Kanairo ni ngoma inaongelelea tu haso zangu za mziki kutoka Mombasani kuja Nairobini, nilipata kupata kuficha kwenye vipindi vya TV, so naongelea yote.
Naam.
Mtu ambaye amjui Rojo Mo ama anisikia kwa mara ya kwanza, akisikia hii ngoma atapata kujua ni nini yani nimepitia, ni nini nafanya sasa hii, ni nini kizuri kuhusu Rojo Mo, yani ni kipi kinachoendelea kwenye maisha yangu.
Naam.
Kwenye hizi dakika 4 za mziki nimeongelelea pale,
Basi saizi ni saa 5:30 ndani ya Mchikicho wa Radio 47 ukiwa na Mwanaisha.
au sio? Ndiyo.
Rojo Mo yuko na kibao chake kikali Kanairo, tupe kionjo.
Kanairo ndio jina la ngoma. Kanairo nakuwa na kitu kama hivi. Yeah. Kanairo ndio jina la ngoma. Kanairo. Twende, ndio jina la ngoma.
Okay.
Kanairo.
Ndiyo jina la ngoma.
Kanairo.
Ndiyo jina la ngoma.
Waliniambia niende Nairobi, career itakuwa poa, wengine wakaniambia nisiende, huko sitawahi toboa.
Ndiyo jina la ngoma.
Man, I've seen vultures na nikapita storm. Bye bye Mombasani, nikamua kutoka home. Kanyota ndogo alitoboa, Kanibal alitoboa, Sharama alitoboa, huko mimi pia nitatoboa. Kitu muhimu ni misele, namweka Mungu mbele, najua nafanya nini, naachwa pige kelele. Chiki Rojo Mo hapa. Kanairo man.
Imeshika.
Twende kazi.
Hiyo imeshika nakwambia. Waswahili wasema mashallah, mashallah. Allah, hiyo imeshika nakwambia ndugu yangu.
Mashallah. Shukran. Twende kazi.
I cannot wait ukisikia vizuri. Umetaja wasanii ambao wana mizizi, Nyota Ndogo na wale wengine wote.
Ndio. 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 Cannibal Nyota Ndogo.
Umejifunza nini kutoka kwao?
Kwanza ninasema mtu kama Cannibal ni brother yangu, yani ninasema hivyo kimziki amenilea, amenikuza.
Nakumbuka nilipokuwa Pwani FM hizo siku nikianza, ndio kina Cannibal nao walikuwa wanashika.
Ndio. Haswa. Unaona sasa ni wakubwa zangu Na mimi nimekaa looking up to them.
Naam.
Sana sana mtu kama Nyota Ndogo. Kwa watu ambao wanafanya sanaa, you have to look to someone always. Siku zote angalia yule mtu ambaye yuko mbele yako, amefanya nini, kipi amepitia. Nyota Ndogo kafanya collab na watu wa Nairobi, yeye ndo msanii wa kwanza, kina Nazizi, Mr Blue kutoka Tanzania kafanya na Nonini, unaona?
Naam.
So kama msanii nikikuwa nasema na mimi pia nataka nifikie hizi level za kufanya na watu wa Nairobi. Mungu naye nani?
Anakusukuma.
Bwana. So ndo maana nimeweka kwenye mistari yangu, sababu kama inspiration tu kuonesha mimi wale inspire ni hawa bwana, na mimi nataka kuwa kama hawa, na sasa hii pale ambapo nipo haswa
Anaitikia dua. Ama bora kuwashinda. Wajua uweze kusema unatoa kama wao, unajifunza alafu unakuwa bora zaidi.
ni ile heshima bado nawawekea, lakini nataka kuwa zaidi, sawa? So nimewataja kama ile heshima na respect nawapatia kwa kuniinspire na kufanya nifike hapa ambapo nimefika.
Naam. Kuna jamaa kutoka Mombasa anaitwa Tidias, anakusalimia sana.
Tedi ya salamu nyingi yani nimepokea ya.
Ametuma ujumbe kwa WhatsApp yetu ya 0719739487, 0719739487. Vile vile kumbuka unaweza kushiriki. Rumba Kevin kutoka Kisii anasema Mchikicho hoye hoye.
Oh yeah. Hapa ndipo.
Hapa ndipo hapo umewasili, hapa umefika ndugu yangu, usiandike na mate.
Hapa ndipo.
Wengine ni fake fake, originali mambo hapa bwana.
Anachemsha tu.
Samuel Tonisho anatusikiliza katika masafa ya 104.3 Bungoma, asema listening. Rojo Mo, basi unafanya mambo.
Locked, eh?
Ushawahi kufika Bungoma?
Bungoma sijafika, lakini majaliwa huko lazima nitafika.
Wajua lazima tuwapangie concert. Kuna kaunti 47.
Huko lazima nitafika Bungoma majaliwa.
Tukipiga Mombasa, tupige Nairobi, tupige Kisii, tupige Kisumu, ili mradi wapate burudani.
Yes. Yes. Lakini huko najua wananiona. Unajua ni vile wengine wananijua kama Rojo Mo, wengine wananijua na vipindi vya TV, but huko lazima kabisa.
Vya TV ndio tunarudi hapo sasa. Saizi tunapata kibao kidogo. Kumbuka vile vile mpenzi msikilizaji, niko na hela jamani, napokeza hela za mwisho kwa sasa. Umetuma ujumbe kwa nambari 25258, 25258. Kama umetuma ujumbe na ukashiriki ukafuata masharti, na unaweza kujishindia zaidi ya shilingi 10,000 kupitia mtandao huo. Mimi nitakuongezea shilingi 1,500 ili iwe bonus ya yale ambayo umeweza kushiriki. Kushiriki ni rahisi, tuma ujumbe box ndani ya nambari 2525 alafu 25258, mimi nitakuongezea bonus ya shilingi 1,500 ili uende ukajivinjari jamaa na marafiki. Hayo yote ni ndani ya Radio 47.
Endelea kwa nasi, kumbuka uko nami Malkia Mwanaisha Chidzuga, naye mwenzangu co-host wangu wa leo ni Rojo Mo. Tumezungumzia mambo ya muziki, tumemaliza. Namtaka Rojo Mo akirudi uwanjani, yeye ni msanii.
Au sio?